Tukisonga mbele ni kwamba afisa mkuu wa uhifadhi Julius Kamau ametoa wito kwa Wakenya kutumia wakati huu wa mvua kupanda miti wakati wa maadhimisho ya kimataifa ya siku ya misitu. Kamau amesema miti ni muhimu katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga.
Shirika la huduma kwa misitu iliungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya kimataifa ya misitu inayoadhimishwa tarehe 21 mwezi Machi kila mwaka na kuwataka Wakenya kufahamu umuhimu wa miti katika kuboresha mazingira. Mhifadhi mkuu wa mazingira Julius Kamau aliwataka Wakenya kutumia wakati huu wa mvua kupanda miti.
Within your compound, plant trees that can do so. And if you want fruits, then do so. And if you want also trees for the agroforestry system that can help you to increase the productivity of your land and productivity of your crop to ensure there is food security, then do so.
Kamau anasema siku hiyo inaangazia umuhimu wa misitu kwa maisha ya wanadamu, akiongeza kwamba wakati wa janga la COVID-19 misitu imewasaidia Wakenya kujivinjari katika mazingira masafi.
It cannot be only the government responsibility to restore our landscapes. It requires all of us to come together, join hands and be able to restore our ecosystem.
Mwaka 2012 Umoja wa Mataifa ilitangaza tarehe 21 mwezi Machi kila mwaka kuwa siku ya uhamasishaji kuhusu mazingira kote duniani. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.